To our brother, you see, he has talked about a year, one year, tuwapatie, wapewe mwaka moja, watafanya kila kitu, kila kitu ni sawa. Unaonelea vipi?
Najua dadangu siwezi kumshutumu ya kwamba lazima kila mtu anavuta kamba upande wake na mcheza kwao huwa anajaribu kutunzwa. Nafikiri Waswahili walisema hivyo. So the reality yenye iko Kenya, ukweli ya mambo, tunaelekea mahali pabaya. Nimesikia dadangu akitaja mambo ya affordable housing. Affordable housing in Kiswahili inaitwa nyumba ya bei nafuu. Na tumefanya swa mimi mwenyewe nimefanya utafiti wangu, kuna zile nyumba Uhuru Kenyatta alijenga jijini Nakuru. Leo hizo nyumba William Ruto anauza between 3 million to 2 million, na ile pesa unafaa kulipa kwa kila mwezi kama unaishi kwa hiyo nyumba, ndiye umiliki nyumba, unafaa ulipe 16,000. 16,000. Mr. Rais anatuambia kuna nyumba ya 3,000 ya one bedroom. So I don't know hii nyumba iko wapi. Hii ndio maswali najiuliza. Kama zile ya Nakuru anauza 3M, ambapo kama unaishi ndani unafaa kulipa 16K kila mwezi ndio umiliki nyumba. So there's no way ambayo tutazidi kusema kwamba nchi inaelekea mahali pabaya. Mimi langu naambia Wakenya, mahali imefika tuanze kufikiria mara mbili ya kwamba tuelekea mahali pabaya sana sana ndani ya serikali. Dadangu, waje nikukumbushe kitu moja. Juzi serikali ya Tanzania imetubana usafiri ya Kenya Airways. Kisa na maana, Tanzania government wali apply ya kwamba waliomba ya kwamba tunafanya biashara na nyinyi Kenya, Tanzania, tunaomba wacha ndege yetu ya kubeba mzigo ikuje katika anga zenu ya Jomo Kenyatta, achukue mzigo moja kwa moja apeleke jijini barani Europa ama bara ya Asia. Believe me, serikali ya William Ruto walikataa, na wao pia wakasema basi, kama hakuna biashara ya kubeba mzigo, nyinyi pia msikuje Tanzania. Kuamkia leo asubuhi walimbembeleza wakuje wabebe mzigo ili waende Tanzania. Inamaanisha hakuna mahali tunaelekea. So lazima upende jirani. You must love the neighbor, kwa sababu hakuna jinsi utaniambia kwamba umenichukia lakini unataka tuende namna hii katika mwendo mmoja. So dadangu Cheshana, hii government yenu ningeulizwa mi kama Rais William Ruto ningeresign ya tena serikali kulingana na mimi. Juu hakuna mahali tunaelekea. Sioni. Hiyo ndio maoni yangu.
I am just hearing hot breeze here. I don't know why. From my side here, just a hot breeze. And talking about the government, we have seen a lot of cases. There are demonstration coming up. Demonstration coming up, which you are here, people. I don't know if it is true because you are the people to tell us the demonstration is when, how is the government taking the demonstration, what is going to happen, and which date is the demonstration, because what is the impact of it? Demonstrations, what is the impact of it? Yes, to you, you can tell us, what is the government taking on? What is the impact? Why are people going against the government?
When a person chooses to serve personal interest, they tend to make it like it's a big deal. Demonstrations were there since March 20th last year. The opposition side demonstrated, they demonstrated, we called them to the table, we held the bipartisan talks. They agreed, the ones involved, the ones who sat at the Bomas, they agreed. So bringing again the topic of demonstration, Azimio should not do that. They should seek other ways, but we are telling them, no nusu mkate.
So you say you are talking about the bipartisan talk, and you say the bipartisan talk lead to nusu mkate.
Kalonzo, yes. No, the bipartisan talk was agreeable, but they are now back again to the streets, demonstrating in the name of serving the Kenyan interest.
What did the government agree on? What did they agree on?
Kalonzo and Ichung'wah offered the report. They offered to the, was it to the parliament? They offered about, I did see the cost of living, of which they were complaining about.
Yes.
They are saying the bipartisan talk didn't include the cost of living, but it included the office of the opposition leader and such affairs. The Azimio persons are telling us they are going to streets because of the cost of living. Why was it not Included in the bipartisan talk, of which they were raising. So these are the questions that they should answer that to us. We are here working hard to bring the stability of the economy. Yet they want again to go back to the streets. They want to go back to the streets. They want to destroy their goods. How many people wamekuwa destroy their businesses during demonstrations? A lot of them. So Azimio should not sell us the lies of we are going to streets because of economy, we are going to streets because of the interests of Kenyans. That's total lie. They should tell us why they want to go to the streets.
Why do you want to go to the street?
Unajua hii Kenya, the reason there is
Eh? What is the reason for why you demonstrating? Because she said that you people agreed, the Azimio coalition agreed on what? Bipartisan talks, and it didn't include the cost of living. But now you want to go to the street for the cost of living. What's the reason?
number one, my party Jubilee is not agree with by bipartisan talk because ukiangalia hii kitu inaitwa gharama ya maisha, the cost of living, watu wa UDA walikataa kusikiza, na kitu ambayo inatufanya sisi ambayo tulienda kwa mazungumzo ya bipartisan talk Bomas, haikukuwa ilipwe Kalonzo Musyoka na Kimani Ichung'wah 50,000 per sitting.
But bipartisan talk.
Haikukuwa kitu kama hiyo. Ilikuwa ni kitu ambayo hii gharama ya maisha, the cost of living must come down. Hiyo ndio ilikuwa agenda ambayo tulipeleka pale, na tumejaribu kuangalia hii agenda. Kitu ambayo watu wa Kenya Kwanza wameleta ni hii cheo ya prime cabinet ipitishwe, na si ipitishwe na inaitwaje, na kura ya maoni, referendum. Wanataka ipitishwe kwa parliament ili Musalia Mudavadi azidi kuwa na cheo na ofisi ya opposition leader pia ijengwe. Hakuna mtu alienda kwa barabara kwa mambo ya ofisi ya opposition leader wala ofisi ya prime cabinet. Dada yangu amesema biashara mingi iliharibika. Tunakubaliana na wewe 100 kwa 100. Na mwezi 6 hatujafanya maandamano. Kwa nini maduka mengi imefungwa within hii mwezi 6 ambao hakuna maandamano tangu Azimio waachane maandamano? The reality yenye iko Kenya, Mheshimiwa Rais alikuja na mambo ya tax. Tax iko juu zaidi. Na believe me, leo maandamano ikiitwa Eldoret na Central Kenya ndio watakuwa watu wa mstari wa kwanza kufanya maandamano.
Why? Because these people and the government, they're okay. Are you okay?
I think in a few minutes nitakupea video ambao ni si Mjaluo, si Mkikuyu wala ni Mkalenjin.
Yes. So you have a clip.
From Eldoret analalamika huyu kijana anasema kwamba since William Ruto akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya hajawahi shika 50,000 kwa mfukoni, hata 20,000 hawajawahi guza. Hadi wakati wa COVID-19 walikuwa na pesa hii 50,000, 20,000 vijana walikuwa nayo, lakini since William Ruto akule Biblia kama rais wa Jamhuri ya Kenya hawajawahi guza hii pesa. Inamaanisha maandamano si mbaya, rais ndio mbaya kwa sababu amepandisha uchumi, amepandisha mambo ya tax. Angalia, uniambie glass ilikuwa shilingi 100, alafu nikiamka asubuhi unaniambia hii glass ni 200. Hii 100 imetoka wapi? Na hutaki kuniexplainia kwamba hii 200 ukilipa nitafanya na hiki na hiki. Afadhali watu wafanye maandamano maisha kuwe sawa kuliko wakae wakiumia. Na ile dawa yenye tumebaki na hapa Kenya ni maandamano inakuja ambayo itashtua Mr. William Ruto kama rais. Every town hata mimi ile maandamano itafanyika. Raundi atajaribu kuzuia mambo ya wanahabari itajitokeza tu. Watu wa Central hata wajaribu kufanya nini, Gachagua amejaribu kuzuia muda mrefu, lakini raundi haitafanyika. Wao ndio wanataka maandamano, si watu wa Azimio. Sisi tumetulia, tuko sawa na maisha, lakini wao ndio wanasema tunaletea maandamano. So maandamano tunaletea kwa niaba ya watu wa UDA ambao wanaumia kwa serikali yao, si sisi.
Umesema me, my question goes to you said you talked about that in Azimio you are okay with the cost of living, but why should you demonstrate?
Si mimi, narudia, si mimi.
Yes.
Mimi niko sawa kwa sababu tumejua.
Okay.
I know before William Ruto came to office, in office, nilishaji prepare kwamba mambo haitakuwa mazuri.
Okay. So So you already accepted that things are not going to go well. He has talked about Eldoret. Eldoret are going to be the first line of demonstration. Are you aware of all this? What is the plan from Eldoret? That is the town of where the Excellency President William Ruto comes from, right? Yes, you tell us, because we don't know. You are there and you're planning for, you're also planning to support the opposition on. This is not about the opposition. Maybe it is the case. He talked about it's not the opposition that is the planning for the demonstration. It is the people who are doing the demonstration. But he said Eldoret will be the first front in the central Kenya.
We should treat all those as hearsay. I've been to Eldoret, I've traveled this night. This morning, I arrived in Nairobi at 4 a.m.
Their life is okay.
So we should treat all that as hearsay. As Eldoret and Uasin Gishu people, we are willing and we are supporting the president to make the economy better. Our president thought at the, is it an age set called Kaplelach? It's either the economy should strive or the economy should fail. So as the people, we are believing in the capabilities of our president. And whatever he's saying that the Eldoret people are going to demonstrate, those are hearsay.
Those are hearsay. That is what we have heard from them. And so far, we have talked about the demonstration, and it's really hard here. The president and the opposition, we are here. So we have a question today. We see there's a question coming. What has been accomplished so far? What has been accomplished so far? We start with Honorable Chesa.
First of all, it's the aspect of agricultural, which the last, was it last week? The government spokesperson, Honorable Isaac Mwaura, provided a statement that coffee has risen from 60 shillings to 80 shillings per kg. How is it?
It was 60 shillings, now it is 80.
Then it's now 80 shillings, just last week.
Wow.
That was what he provided in a statement from the office of the spokesperson. First, agriculture is a basic thing for the economy. We can't do away with the agriculture. So from agriculture, we've achieved. Then we proceed to also the stability of the economy. Where we are is not the same where we were left. We were left at the debt with a burden of debt, a burden of to repay some things that we are wondering, wow, pesa ilitumika wapi. So in as much as we are trying to blame the government, we should understand that they did found that stable economy, a lot of debt here and there. So in as much as the president, as we are trying to tell us, tax is everywhere, we must agree to that. We should agree that, yes, we are not in a stable condition. We are trying to improve the lives. Rome is not built in one day. That's what I need to repeat now and then. We agree that the president is trying to have talks about employment. The other day he said that Saudi Arabia has agreed. Also, recently, I think on February, there will be open vacancies in Korea for the industry of Korea about the entrepreneurships and then that creates employment. So we are trying to stabilize it through the changes from economy, cost of living, how we operate agriculturally, and all those.
Oh, okay. You have said that the best that is have been accomplished so far is agricultural.
Yeah.
What is your take there as our viewer? You tell us what has been accomplished so far with the government. You talked about agriculture is working perfectly. That is the only thing that has been accomplished.
That's one of the big things.
What is the other thing?
Like, also, when we deal with agriculture, also fertilizer was, I think, 7,000. Now we are retailing at 2,500.
Okay.
Yeah.
Oh, as you are a farmer, so oh, you too, you are.
I'm talking as a farmer back at home. Yeah.
She's a farmer also, so she talks in the representative of all farmers in Kenya.
Yeah, I'm a farmer. Of farmers. Yeah.
To you, Honorable Collins, what has been accomplished so far? We have seen demonstration here, there. We have seen, we have had people complaining there's no development. What is it? Because to you as a Azimio representative, what has it been accomplished so far?
Unajua mimi sitaki kutumia inaitwa midali. Midali mingi.
Unatumia, tumia.
Hii midali ya kwamba Sijui Rome haikujengwa kwa siku moja, ilijengwa muda mrefu.
You are allowed.
Unaona, William Ruto akipewa hadi 100 years akuwe rais wa Jamhuri wa Kenya, nothing. Because William Ruto told us Uhuru Kenyatta na Raila Amolo Odinga wanaiba pesa kupitia mafuta. Kitu cha kwanza. The secondly, Ndindi Nyoro told us ya kwamba those two guys wanakula pesa ya Kenya Power. Na wakati huo petroli ilikuwa 159 per liter. Hiyo ni petroli. Diesel ilikuwa 149, difference 10 bob between the super and diesel. Kerosene ambayo ni mafuta ya kupikia ya taa ilikuwa per liter ilikuwa around 79 per liter. Leo kerosene tunanunua 197 per liter. Nini imebadilika? The same same Ruto alituambia kwamba yeye ni mtoto wa maskini, lakini leo tunalala njaa hata kushinda serikali Uhuru Kenyatta. Hii ndio mahali makosa yetu imefika. Nimesikia dadangu akisema wana focus kulingana na mambo ya kilimo, agriculture. Nataka nimkumbushe, mimi si waziri wa kilimo, lakini waziri wa kilimo anatoka Meru County, anaitwa Mithika Linturi, the former senator wa Meru County. Mithika Linturi Disemba alisema kimasomaso kwa ukweli, yani ya kwamba hawana pesa ya bei ya mbegu na hawana pesa ya mbolea bei nafuu, yani affordable mbolea. So unajiuliza wakati unaambiwa kwamba sisi tuna focus kwa mambo ya agriculture, na tuna focus aje? Na huyu ni waziri wa kilimo ambapo ako ndani ya serikali ya Kenya Kwanza, na amekuja kusema kwamba hatuna pesa ya mbolea ya bei nafuu. Inamaanisha mbolea kama walikuwa wanatangaza mbolea ni 2550 kg, inamaanisha mbolea yetu tunaenda kununua 9000 per kg, yani per 20 50 and 50 kg I mean. So nashindwa unless kama Mithika Linturi kama the CS Agriculture ako na serikali lake na William Ruto kama rais wa Jamhuri ya Kenya ako na serikali lake. So wana run serikali mbili parallel. Nafikiri hiyo nitakuwa na dada yangu nitakuwa nakubaliana naye. Mambo ya kahawa, coffee. Tumekuwa kwa serikali wa Uhuru Kenyatta sisi wote, William Ruto kama deputy na sisi kama watoto wa Uhuru Kenyatta chini ya uongozi wa chama cha Jubilee. Kahawa tulikuwa tunauza pa kg, tulikuwa tunauza 100 shilling pa kg. William Ruto akachukua kahawa, kahawa ikarudi hadi 40 shillings per kg. Nimesikia Hussein sijui Isaac Mwaura alitangaza sijui imetoka from 60 to 80%. Tunauliza hii pesa wamekula kwa wakulima wote hii muda mrefu, 1 year 4 months, hiyo pesa yote walikuwa wanapeleka wapi? 60 per kg walikuwa wanapeleka wapi? Unajua the people like Isaac Mwaura ni wale watu wa kubweka kwa sababu walikosa kazi, rais akawaonea huruma wakapewa kwa sababu alikuwa CS na hiyo mambo ya koti kanalify. So hakuna mahali wangeenda. So wamewekwa pale kupambaza watu macho. Na sisi hatutapambazwa macho na watu kama Isaac Mwaura. Enda kitu ambacho inaitwa Academia. Imekosa market. Central Academia ilikuwa na market. Na Academia 1 kg ilikuwa inauzwa 150. Leo hii Academia 1 kg inauzwa 20 shillings. Na kwanza unaomba mtu, yaani unamlazimisha tu achukue kwa sababu hakuna mahali unapeleka. So unapeleka the same same kahawa, wanasema kahawa inang'oleka sasa hivi ni Central Kenya. Kwa sababu hakuna mahali unauzia mtu kahawa. So hizo ndio problem ambao the same people ambao walichagua William Ruto wakaweka kwa ofisi, wao ndio wanaleta malalamishi kwetu. Hatufanye maandamano. Na sisi tuwaambie hatuna haja na maandamano. Nasema tafadhali tuleteni maandamano sisi tufanye on your behalf. So unaona vitu kama hivi.
That is one of Central.
Wao ndio wanataka maandamano, wao wa Central na Rift Valley, sio sisi.
Hao wanataka.
Wao ndio wanawaambia tuletee maandamano. So kama wanataka maandamano tutawaambia date na wajitokeze wafanye maandamano pia. So hii mambo ya barabara.
Oh, nyinyi hamtaenda, hao ndo wataenda.
Sisi tuko sawa.
Nyinyi mko sawa?
Tuko sawa sana. Hata naomba rais aongeze bei ya fuel.
We saw the other day the bei ya fuel ilipungua na shilingi 5, ya diesel zote zilikuwa zimepungua na shilingi 5, and As we come back, I'm gonna leave them with the question that there is this about housing levy, and there are remarks that the President, His Excellency William Ruto, said Kenyans will continue paying the housing levy, albeit from the next month, next 1 month, that is after this month. Okay. After the High Court suspended an earlier judgment that found the law it is unconstitutional until January. So next month, you prepare because the housing levy you are going to pay. And that is how we leave the case and the question they have to tell me, is this housing levy on constitution or is this housing levy, why is it forced by the state of the government that we have to pay, the salary people have to pay? All of them are working, so they have to tell me. And they were going to take a short commercial break. Let my people try to drink some warm tea